Tanzania, mmeona wale walikuwa wanasema Mange muongo, wameona hii Rolls Royce na posti toka wiki iliyopita, nawaambieni ni ya mkuu wa usalama wa taifa. Kuna ambao kwa wanadhani mimi najitungia story tu. Haya, leo mmeiona ile Rolls Royce ikiwa ndani ya nyumba ya mkuu wa usalama wa taifa. Sasa ninapowaambieni kwamba huyu mkuu wa usalama wa taifa kampa Abduli task force, naomba mnielewe. Napoambieni Abduli kaingiza kontena la silaha nchini, naomba mnielewe. Hakuna usalama wa taifa sasa hivi. Hiyo nchi sasa hivi haina usalama wa taifa, haina jeshi. Mmeona juzi wanajeshi wanapandishwa maskubas kwenda kujaza mkutano wa CCM. Mnaona helicopter, chopa za jeshi zinafanya kampeni. Siwezi kusema kama mkuu wa majeshi Mkunda na yeye kapewa sma Rolls Royce, kapewa hongo sijui nini. Siwezi kusema kwa sababu sijaletewa habari hiyo ya kwa evidence, yani kutoka kwa source ya kuaminika, sijaletewa habari kama hiyo. Kwa hiyo siwezi kumsingizia nikasema na mkuu wa majeshi pia ana ma Rolls Royce ndani, sio naye kahongwa na Samia. Siwezi kwa sababu sina habari hiyo. Okay? Lakini kwa jinsi ambavyo anafanya haya mambo inabidi tujiulize, kwa nini anafanya. Na kingine wa Tanzania inabidi sasa muelewe ni kwa nini mkisema mnataka kuandamana wanamtuma IGP aje kuwatishia kwamba watawaua, mtakufa. Sasa mtaelewa wanalinda hizi mali, wanalinda hizi mali walizowaibia, wanalinda huu ufisadi wanaofanya, sio amani. Hawalindi amani ya nchi, wanalinda hizi mali wanazowaibia. Ingekuwa wanalinda amani ya nchi, wasingefanya ufisadi huu, wasingewanyimeni haki. Hawalindi amani, wanalinda ufisadi wao. Watanzania, tarehe 29 Oktoba msipoandamana mmekwisha. Mkijifanya mnapenda sana kula ugali. Watanzania, ngoja niwaambieni kitu. Nchi nzima mkitoka saa 1 asubuhi tarehe 29, nchi nzima mkiingia barabarani, hakuna mtu wa kuumia, hakuna mtu wa kufa. Ni kama wakitoka watu wachache ndio itakuwa tatizo. Kila mtu akitoka. Ngoja niwaambieni Watanzania, kwa huu ufisadi wao ulivyoonekana, walivyoumbuka, sasa hivi wanatetemeka, wanaogopa, hawajui future zao. They are not sure mtareact vipi siku ya uchaguzi. Kwa hiyo watakachokifanya sasa hivi, watamtuma yule IGP. Ndugu yangu, sasa hivi mtatishiwa na kila kitu. Wanaweza kuweka hata vifaru vya jeshi barabarani ili msiandamane, ili waweze kulinda hizi mali, waweze kulinda hizi Rolls Royce, waweze kulinda hizi Bugatti, waweze kulinda hizi Bentley, hizi Lamborghini, hizi G-Wagon. Kwa hiyo sasa hivi watawatishiani na kitu chochote. Trust me, sasa hivi wanatetemeka kwa sababu waliingia kwenye uchaguzi kabla wa Tanzania hamjawa na evidence ya huu ufisadi wao. Sasa hivi hawajui what to do, wamechanganyikiwa. Trust me, napigiwa simu, naambiwa wanataka kufa, wamechanganyikiwa. Kwa hiyo naambieni tarehe 29, nchi ni ya kwenu, nchi ni ya kwenu kuikomboa. Hakuna mtu kutegea, hakuna saa 1 asubuhi kila mtu barabarani, tukomboe nchi, tuanze upya. Huyu mama jamani, kama shetani katumwa. Huyu Samia kama shetani limetumwa.